Leo ni siku ya furaha, ni siku ya tathmini kwa tulichokifanya. Kama nitakuwa na maelekezo, tutaitana siku nyingine kwenye vikao vya kazi. Mimi leo nimekuja hapa kuwapongezeni kwa kazi kubwa sana mnayofanya walimu wenzangu. Ninatambua mtu ambaye hajapitia kwenye nafasi hii ya ualimu hawezi kujua kazi kubwa ambayo mnafanya. Na mimi niwaambie, tutawajengea mazingira mazuri ya kufanya kazi ili nyinyi muweze kutimiza wajibu wenu katika darasa. Kwa walimu wangu, mimi nazidi kuwatia moyo. Leo ni siku ya kufurahia matunda yetu ambayo tumeyafanya. Mimi niwahakikishie, hili ni jeshi kubwa ambalo hata serikali inaliamini. Nyinyi ni familia yangu. Ninajua kila kitu mnachopitia. Ndio maana nitasema nitakuwa wa mwisho kama mkurugenzi wa halmashauri kumfrustrate mwalimu. Ndugu zangu, naomba mnivishe nguo. Mwaka huu tuongeze ufaulu. Ni matarajio yangu, afisa elimu, utakaa na walimu wetu, muweke mkakati mzuri wa kuhakikisha mwaka huu, kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu. Nimeona wastani unavyokwenda unapanda. Kwenye upimaji darasa la 4 tumetoka 91.88 tukaenda 96. Lakini kwenye KK darasa la pili tuko 95.76. Nyinyi ndio mnamuondoa mtu ujinga na ndio mnatengeneza viongozi wa leo na kesho. Mimi ambacho naweza kusema kama mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kondoa ni kwamba nipo na mlango wangu upo wazi kwa kila mtumishi wa idara hii kuhakikisha wote tunapata mafanikio ambayo tumeyakusudia. Ninachokisisitiza ndugu zangu, tupendane. Tufanyeje? Tupendane. Mkuu wa shule amuheshimu mwalimu na mwalimu amuheshimu mkuu wa shule. Mkuu wa shule amuheshimu afisa elimu na watumishi wake. Watumishi wake wamuheshimu afisa elimu, wawaheshimu na walimu. Tusitengezeze matabaka. Tusipotengeneza matabaka, kila mmoja kwenye nafasi alionayo atajisikia huru. Mtumieni afisa elimu ili tuweze kuboresha taaluma katika halmashauri yetu ya mji wa Kondoa.